Eneo la kwanza, kama unafanya biashara kwenye mtaro, kwenye mfereji, umejenga kibanda chako, unatakiwa kuhama. Nyie mmeshuhudia Dar es Salaam maeneo mengi, mtaro, mfereji, kunatokea mainjinia wanabuni vibanda, wanajenga juu ya mtaro, ambayo inatupa kazi ya kufanya usafi. Utafanyaje usafi mtu kaziba mfereji? Haiwezekani. Maana yake tukitaka kufanya usafi, mfereji ule ukikwama, tumfuate mwenye mfereji wake, ni ule mwenye kibanda, tunaomba utupishe. Yeye ndo mwenye kuamua leo mtafanya usafi au hamfanyi. Hiyo iko sawa? Hiyo iko sawa? Haiko sawa. Eneo la pili ni mtu anayefanya biashara kwenye hifadhi ya barabara. Hifadhi za barabara ipo mahali popote. Yaani ni kama vile utoke airport kule, ukiangalia kulia kushoto vibanda magunia, kushoto kulia, ni hifadhi ya barabara. Na barabara zipo za TANROADS, zipo za TARURA. Huyo mpango huu unamhusu. Kwanza kutafutiwa eneo akakae eneo lililotengwa. Eneo la tatu ni mtu ambaye anajenga kibanda kwenye shule, mbele ya shule au pembeni mwa shule anajenga kibanda au taasisi ya serikali. Angalia watu walivyo majasiri sasa hivi, nyie ni mashahidi. Hakuna, ukija mjini hapa njia za watembea kwa miguu. Leo Kariakoo Msimbazi, ajali zipo. Unamforce mtu, unamlazimisha, hana njia ya kupita kwa miguu, unamlazimisha apite kwenye mwendo kasi, anagongwa. Hatulioni? Leo mimi nina message za walemavu wale ambao wakiletwa na ndugu zao mjini wana vibaskeli angalau wapite kwenye njia za miguu, wameniambia wataandamana kwamba hivi sisi hatuna haki ya kufika mjini. Tuulizane, hivi kweli ukija na wenzetu, na sisi wote ni walemavu watarajiwa, hiyo haki tulioichukua ni sahihi? Kwa hiyo tukasema walioziba njia zote za waenda kwa miguu, mpango huu unawahusu. Mwisho ambalo kubwa kabisa ni nyinyi hapa, wote wanaofanya biashara na kukinga biashara za maduka. Hapo nimepiga Ikulu. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo Kariakoo ye. Kwa hiyo tusikilizane sasa. Hayo ndo maelekezo tuliyopewa. Maeneo matano hawa wanatakiwa kupangwa.